Tuelekee kaunti nambari 42 sasa ambapo zaidi ya wakulima 2,000 kutoka pembe zote nchini wanakongamana katika eneo la Nyando huko Kisumu kwa maonyesho ya mbegu na vyakula vya kiasili. Kongamano hilo la siku mbili linanuia kujadili masuala ya mbegu za kiasili zinazostahimili mabadiliko ya tabianchi.
Ni wakati ambapo taifa la Kenya, bara Afrika na hata dunia nzima linakabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, huku ajenda ya taifa la Kenya ikiwa ni pamoja na kuhakikisha lishe tosha. Tumeona kama serikali imekuwa ikiwekeza ruzuku ili kuhakikisha kuwa taifa linajitosheleza, lakini katika hafla ya leo wakulima wanaonyesha mbinu za kiasili ambazo wanatumia kukuza mimea yao.
Mboga za kienyeji ni kama mitoo, sucha, chisaka, kanzira na mengineo. Alafu hizo mboga ziko na muhimu kwa afya zetu, haswa sisi wakina mama wenye bado tunazaa, wajawazito, watoto chini ya miaka 5 wanatumia hizo mboga na afya yao inakuwa mzuri kabisa.
Ukiangalia hizi mbegu zetu za kiasili ziko well adapted, na mkulima mdogo ambaye ako na resources chache akitumia hizo mbegu na kwa ile sehemu yake ndogo ya shambani, ako na uhakika hatakosa chakula mezani. So ziko well adapted kwa any changes in the environment, na pia uko sure kwamba utapata mazao na utapata chakula nyumbani.
Baadhi ya masuala ambayo yanapigiwa kipaumbele pia ni pamoja na utafiti kuhakikisha kuwa mbegu ambazo zinatolewa za kiasili sio tu kwamba zinatosha lishe, bali pia zikuwe na uwezo wa kustahimili mabadiliko ya tabia nchi.
For improving the quality of the food is through breeding. So we can do some crossing and we can try to get traits that make it more palatable and easier to cook. So something that makes the food more, if you want, friendly and tasty to the people. The other dimension that we also explore a lot is to work with chefs, because the chef know how to manage food in ways that if there is, for example, too much bitterness, the bitterness can be removed by the way you process the food. So working uphill on the research and then for the consumption with the chef and try to understand what is the best way to use these traditional crops.
Baadhi ya masuala ni pia inafungamana na sheria, ambapo kuna sheria mwaka 2012 ambayo inapiga marufuku uuzaji ama kubadilishana mbegu za kiasili, baadhi ya wakulima wakitaka serikali kutupilia mbali sheria hiyo.
Ni sheria ya kukandamiza, hatuamini ni sheria ambaye imetoka kwa serikali. Tunasema hii ukulima ambaye tunalima ya kujiwekea mbegu, agroecology ambaye tutumii fertilizer na madawa, ndio ukulima ambaye itakuja kukua ile ukulima ambaye iko na sustainability, ama ukulima ambaye ni ya haki, ukulima ambaye haileti magonjwa.
Kutoka kaunti ya Kisumu, mimi ni Laura Otieno.
Kutoka kaunti.